All of a sudden mwanamke alikuwa loving, anaanza kuchange.
Okay.
Mwanaume alikuwa loving, anaanza kuchange, maana the influence ya hiyo eneo, territorial powers zinasema watu kama hawa ni lazima wawe madivorcee. Hizo maeneo zingine unakuta kwamba once watu wakiingia katika umuji kuna kona kinaitwa premature deaths. Tuko na pahali utakuta watu wanazikana sana. Tuko na pahali ukienda ama ukihamia maeneo fulani, utakuta wewe ulikuwa na mawazo ya kusonga mbele, unakaa tu kama ile nyumba inafikanga linto na iendelei miaka na mikaka.
Oh.
So unakuta huyu mke wako, the reason why anakupelekea shida ni kwa sababu kule territory anakotoka watu hawaelewi. So you will live kupitia shida za ndoa, unashindwa ni nini kile kinaendelea. Often disappear when individual live in that area. Pesa zinakutoroka wakati unapokaa katika hiyo maeneo. Mtu anaweza kuwa kwa hiyo territory ambayo iko sawa kweli, lakini nyumba zenye zimejengwa pale, unakuta kwamba mtu akiingia pale, mwenye alizijenga is a territorial commander wa hizo nyumba zake. Unakuta umaskini, untold poverty. Unalazimishwa uingie kwa tabia ya hiyo eneo. Mtu alikuwa hakunywi pombe, akienda katika mazingira fulani, unakuta sasa anakuwa influenced na hiyo maeneo, anaanza kukunywa pombe.
Anaanza kucheat.
Yes, alikuwa hantaka, alikuwa anapenda bibi yake sana, lakini hapo utakuta anaanza kuwa mtu wa nje ya ndoa.
Kwa sababu ya maeneo.
Maeneo. Tuko na pahali unaweza enda, mtoto wako alikuwa mnomo tu, lakini akifika pale anaanza kuwa homosexual.
By the way.
Ushoga inakamata yeye. Lesbianism. Tuko na pahali hata ukiikaa, mtu wa Mungu, unakuta kwamba you are living in fear, maana territorial powers za huko zina inflict people na fear.
Okay. Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I salute you all. Wherever you are, Mungu akubariki, akubless tu sana. I believe you have been learning or you are learning from every video we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic, where we discuss spiritual things and we take you from this normal world. We take you there through stories and every show we bring to you. You learn, you enjoy, and I believe your life haibakingi the same again. Kwa sababu what we the kind of shows that we do here sio tu show yenye utaona ucheke alafu uende. Ni show ambayo itakuelimisha, itakufunza how the spiritual world operates. And today in our show we have this amazing apostle who's ready to share a lot with you. And now you are going to understand why do people say life is spiritual. Life is very, not only spiritual, very spiritual. But before that, kama uko pale ungependa kutravel out of the country, kuna this sister ambaye amekaa kule nje sana, amekaa nchi kadhaa. Amekaa nchi nyingi sana huko, UK, sijui US, sijui wapi, Dubai, wapi. Yaani amekaa mpaka kule nitwaje? Kuna nchi nyingi amekaa, sitahesabu zote. But this sister, kuna kitu moja ambaye aliniambia nikashtuka sana, akaniambia, "KG, if you think life is spiritual Africa peke yake, kule ndio kubaya. Yaani life is spiritual everywhere." Aliniambia hata wazungu pia ni wachawi. So wewe ukikimbia hapo kusema kwa wazungu hakuna hiko. Ni vile tu sasa unajua naye mtu hawezi kukufanyia kitu akaa hakujui. So akaniambia amepitia mambo mengi. Aliwekewa sumu na best friend. Best friend alitumika, alirushwa kwa ghorofa na best friend mwingine tena. Karibu auliwe na mtu na akanyang'anywa everything. Alihangaika, akateseka, but God alimsaidia. That's why amekuja na hii kitabu, The Jezebel at the Social Office. This book iko online. If only you can buy this book and read, uta understand kumbe kuna vitu zinafanyika kule zenye huwezi ambiwa kwa TV ama huwezi ambiwa ovyo ovyo mpaka upatane nazo. Imagine aliniambia, "KG, kuna watu mpaka wanalala kwa bridges, kwa bridge pale nje. Wengine wanaomba chakula." Wewe uliona mtu wenu alienda kule alikaa 10 years hakujanga, unasema, "Eh, mtu wetu hajai kuja, anapanganga kuja lini?" Ndugu, life huko pia, life huko hata kuna wengine nasikia afadhali wewe mwenye uko hapa. Kule life ni hard.
Watu wanapitia a lot. Anataka usome hii kitabu. Hii kitabu itakusaidia pakubwa sana. Utajua where to go, who to talk to, who to interact with, na hata place. Ukiambiwa place ya kuenda utasikia, hiyo place nilisoma kwa kitabu, sio nzuri. Read this book, itakusaidia, itakuelimisha. Before upande hiyo ndege uende, utajua where to go na utajua nani unaenda kumeet. Usiende kule uanze kulala kwa mitaro na uko America. Tusemanga uko America, kumbe hata sisi wenye tuko huku tuko better than you. Okay? Buy the book. Hiyo namba yenye inapita hapo kwa kitabu ni yake. So unamchatisha kwa WhatsApp, anakupea that link. Hiyo nambari inapita hapo ni yake. Anakupea that link, you buy the book na itakusaidia sana. Kama uko pale pia nje na ungependa kuwa the best when it comes to IT, technical, photography, videography, ama kama ungependa ukuje uattend computer classes, KG Creative Media College, we offer those classes, those courses here kwa media yetu. Huku pia kuna shule unakuja unasoma na sisi, and we promise you utaenda certificate, tuko registered na utatoka na experience ya ajabu. Hautabaki the same person vile ulikuja, utaenda ukiwa mtu mwingine tofauti sana. Tupigie simu kwa nambari ambayo inapita hapo, and I promise you hauta regret kukuja huku kwetu. Na hata nambari yenye iko hapo pia, by the way, kuna watu wanasema, "KG, sasa sisi tumesaidika, sasa tumefanya nini, tunaweza kusaidiaje?" Use the same number. Na pia kama unataka kushare story, use the same number ambayo utanipata nayo, na utakuja huku kwetu pia wewe ukaweze kushare your story. Najua nimeongea sana, but now, good people, let me introduce my guest ambaye ni Apostle Alfred Abacha. Apostle, How are you?
Asante. Nashukuru sana.
You look smart.
I'm fine, thank you.
Karibu sana kwa show ya leo.
Asante.
Nimejua umekuwa na mambo mengi mengi hapa nje. Tumekuwa tukiongea kwa simu, mara uko Western, mara unakimbia wapi. So tunashukuru Mungu leo umefika.
Asante.
But before we go far, introduce yourself to our viewers.
Asante sana watazamaji wetu palipote ulipo katika dunia mzima. Nami ni vile amesema, naitwa Apostle Alfred Ibacha. Nashukuru Mungu tumekuwa tukisafiri hapa na pale, na hata wakati nimeenda Western tuko na watu tena wanakusikiza, wawili walipata nafasi ya kunipeleka mpaka kwa village yao. Maana niliposikia tuko na mmoja alinipigia, "Uko wapi?" Nikamwambia niko hapa Vihiga Mbale. Akasema kwetu haiko mbali. Kuja tena, tukawa na muda mrefu kwa mambo tutazungumza haya hapa. Tena itakuwa na ushuhuda wao katikati ya hiyo tulienda kuona. Yes.
So tunawatchiwa everywhere.
Vihiga kule wote mmetamba.
Nimepata simu wapi, South Africa, wapi wapi, kuna wa Zambia. Wa Zambia naonanga tu ni mmoja. Huyo wa Zambia. Ningemtaja jina lakini sasa jina yake sijamshika vizuri, but wa Zambia, wa Zambia, wa Zambia, wa Zambia, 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 Zambia. Tunashukuru sana kwa support yenu. Leo lazima tumtaje. Wa Zambia, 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 Zambia. Mbona hii kitu nitaka kunini? Zambia, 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 Zambia. Zambia kuja hapa. Zambia lazima tukukamate leo. Hii jina yako lazima tunaikamata. Zambia, Zambia. Zambia, oye. Jina yako natafuta siipati. But shukrani sana kwa wote ambao mnatusupport. Apostle, bila kwenda mbali, Tukiwashukuru sana watu wa Zambia na nini, paka Ethiopia.
Asante.
Wanasikia Kiswahili Ethiopia?
Tuko na wale wanasikia Kiswahili.
Oh, ni vile tu kama Amerika pia.
Yes.
Oh, pia Amerika tumeshika sana, Gulf, wapi. Shukran sana, God bless. Wa Zambia, nimetafuta jina nimekosa. So, Apostle, tuendelee na show.
Hata huyo Zambia namwonanga kila, unajua kila clip unaweka kwa YouTube naionanga.
clip Aki oye.
Na yeye mwenyewe ana comment. Hata wakati fulani anakuanga ndio wa kwanza. Anasema, "I'm the first here."
Wa Zambia, chukua. Chukua, Waamerika wote.
Wote wachukue.
Western, Ethiopia, UG. Kwanza kuna wa UG.
Yes.
Shukran sana.
Asante.
Hatuwezi wataja nyinyi wote. Lakini ningepata tu uwezo, ningewataja one by one, one by one. So, Apostle, take us through, sir.
Tunawashukuru maana ndio mnafanya media hii inazidi kutamba, nazidi kusupport na Mungu awabariki sana. Leo nataka tupate kuzungumza kuhusu territorial powers.
Okay.
Nguvu ambazo zinatawala maeneo. Na vile tunazungumzanga hapa, mtu wa Mungu, kuhusu kusema kwamba life is spiritual.
Yes.
Wengi hawajaelewa kwamba kila maeneo iko na wenye mji wanaoilinda.
Wenye mji.
Wenye mji, ama wanatawala hiyo maeneo yote.
Na tunataka tuelewe kwamba what are territorial powers. Tutaleta signs zile za territorial powers. Alafu baadaye mwisho mwisho tutaona remedy ni nini.
Okay.
Maana ni lazima watu waelewe ni nini kile tunachokizungumzia. So kwa Kizungu nitoe tu definition ya territorial powers. Territorial powers ni zile high ranking demonic powers that control a specific geographical location. Wana control geographical location, wana control society, economic affairs za hiyo mahali. Na hata wako na uwezo wa kucontrol mvua itanyesha aje kwa hiyo mji.
Eish.
Tuko na maeneo unaonanga, mtu wa Mungu, mvua hainyeshi, si kwa sababu Mungu haachilii mvua.
Kumekauka.
Kumekauka. Tuko na wale wenyewe wanasema hii maeneo hatutaki nini? Mvua.
Lakini wanakuanga na nguvu gani hizo mpaka wanashikilia mvua ya Mungu ama haachilie inyeshe?
Wanazungumzia mvua. Maana hata wakati fulani tukiwa kwa matanga kule sehemu za Bungoma, tuko na wakati mvua ilitanda kabisa, inataka kunyesha. Wazee walikuja kwa sanduku pale, wakaambia mvua, "Sikiza, enda mpaka tuzikane." Na mvua ilikuwa imeanza ile ya mzito inaanza kunyesha. All of a sudden kwa kuona kumefanya nini? Kumekauka. Wenye mji wanautawala mji. So territorial powers ni wale ambao wana control maeneo fulani geographical. Kama hii eneo la Nairobi, tuko na controller wa Nairobi.
Yes.
Kama hii Kenya, Kenya is a territory. Tuko na controller wa Kenya. Na usipoelewa hizi vitu zote, hata wale ambao wanaenda kwa manyumba, lazima uelewe hata hiyo plot unaishi, tuko na controller wa hiyo plot.
Okay.
Tuko na controller kama wa Kibera. I remember one day nilikuwa naishi Kibera, na nikakuja kugundua kwamba hata ukiwa unakaa Kibera, kutoka Kibera haikuangi rahisi. Kama umezoea, kama hiyo umeshaingiana na hizo maeneo za Kibera, yani ni maeneo za poverty zina control maeneo pale. So unakuta it is a battle for you to move from that place kwenda estate ingine.
Yes.
Na wale ambao watanisikiza hata Kibera wanakusikizanga sana, wanaelewa kile nasema. Utakuta kwamba hiyo maeneo, ile territorial powers zimekufanya umechangamana na hiyo eneo, unaonanga tu hii maeneo ndio mazuri.
Oh.
Lakini utakuta kwamba tuko na kanaitwa nini? Ka characteristics ambacho kana define watu wa hiyo territory.
Okay.
Kila territory iko na tabia ya hao watu.
Okay, okay.
Kama wale wanakaa Kibera wako na tabia yao.
Yes, yes.
Wanakaa Runda wako na tabia yao.
Yao.
Wanakaa sehemu za Pipeline wako na tabia yao.
wako
Na utakuta kwamba yenyewe ukiangalia mtu atokewa na town unajua tu huyu anatoka Yes.
Pipeline. Na Pipeline inajulikana sana.
Kabisa. Ama huyu anatoka Makongeni. Unajua ukiangalia, ukienda hizi maeneo inaitwa Jeri, sijui Makongeni, Dando.
Dando.
Utaona kitabia cha watu wa Jeri. Maana territorial powers za hizo maeneo zimewafanya wanakaa katika sampuli moja.
Hata ukiwa na pesa, itabidi ukae kama wao.
Kama hao. Utakuta tuko na watu, unaona Kibera si kwamba watu hawana pesa.
Watu wanazo.
Tuko na wakati nyumba zilichomeka Kibera, mama mmoja akapiga nduru, akasema 5 million zimechomekea kwa hii nyumba.
5 million?
Yes.
Na unakaa Kibera.
Tuko na mtu ako na kitv kikubwa cha hii ukuta mzima Kibera, na hata wale wa Runda hana TV kama hiyo.
Unajua sasa Kibera ndio, msinichukulie kwa ubaya. Kibera ndio wanasemanga Wajaluo wenye pesa wanakaa hapo.
Yes, yes.
Unapata ako na 52 inch.
Inches.
Kwa nyumba ya matope.
Tuko na wakati niliingia ingine kwa evangelism nikashindwa. Maana umeingia kwa nyumba wakiakisha TV, hata unashinda wale wako ndani wanaona namna gani. Maana unaona hiki TV cha ukuta mzima hakitaki karoom kama, nyumba kama hii.
Hapana.
Inahitaji kama iko huko mbele huko ndio uone vizuri.
Mbali.
Yes, yes. Lakini hao wanaona ni kwamba ni mzuri mzinga. Kwa sababu gani? Kitabia hiyo ma territorial powers zimeweka sasa wako na tabia moja hivyo.
Oh.
Yes, yes, yes.
Lazima ubehave kama
hao. Kama hao. Tuko na tabia kila, nimekwambia ukienda Pipeline wako na yao. Hata hapa Kasarani tuko na tabia ya watu wa Kasarani.
Kasarani.
Tuko na tabia ya watu wa Thika, tuko na tabia ya watu wa Western. Maana Western tena tuko na territorial powers zina control. Na watu wa Mungu wasipoelewa hii kitu, utakuta kwamba inakamata maeneo. So territorial powers zina influence society ya hiyo maeneo, zina influence economic activity, how people get money, transaction.
Territorial powers.
Yes.
What is that thing?
Territorial powers, nimesema ni demonic powers ambazo zinakuja zinakaa, unaweza fikiria ni kitu ya kiroho, lakini zinakaa ndani ya watu. Hawa watu ndio wanaamua, ndio wanaamua hiyo eneo, geographical location, nini kitaendelea katika hiyo eneo.
Nilikuwa nataka mtu aelewe hapo.
Yes. Ni nini kinaendelea? Hao ndio wenye maamuzi. Territorial powers ni zile zinasema watu wa Kibera watakaa hivi.
Watakuwa wanakaa hivi. Hata kama wewe ni mgeni mwenye pesa, ingia kwa hii level.
Ukiingia tu pale, hata kama ulikuwa na kitabia kingine, automatically after 2-3 months tutakuta umeanza kubehave kama Wana define mitindo, tabia, mienendo.
hao.
Hata tuko na mtu anaenda, tuko na dada amekuja church juzi, ameenda kule sehemu za Dubai. Lakini akikuja kanisani, kwa sababu amezoea vile wanavaa kule Dubai, amevaa the same.
The same.
Akasema, "Pastor, usinichukulie makosa, maana ni kitu nimefanya nini?
Nimezoea.
Nimezoea." Maana hiyo ndio territorial powers zina influence Dubai, Zina influence Qatar.
watu, yeah.
Hata tuko na wale ambao utaelewa tu hata mtu akishuka airport pale, huyu anatoka Amerika. Maana tuko na territorial powers zina influence watu wa nini? Wa Amerika. Tuko na territorial powers kama ule umesema hiyo kitabu ile dada nasema, ndio lazima ufanye makini uangalie kule unakoenda ni nani wana control.
Bas.
Maana mji. Sasa usipofanya hivyo utakuta kwamba ukirudi wewe ulikuwa na progress. Lakini utaanza kurudi
Oh, aha.
Kwa mfano, wewe ulikuwa na pesa na business mentality, lakini umeenda mahali ambapo watu territorial power imewafanya wamekuwa mavagabonds. Vagabonds ni watu hawana njia, hawana mwelekeo.
Hawana mbele wala
nyuma. So utakuta wewe ulikuwa unasonga kiprogressive, kimasomo, kibiashara, sasa unaanza kuwa kama dunderhead tu. Unakaa level moja nao. Ulikuwa na progress ya pesa kuongezeka, unakuta umefika ile level inaitwa stagnation season. Hawezi songa mbele. That's the reason, how the territorial powers do.
I hope wameelewa.
Asante. Kitu kingine unaweza kuelewa kwamba signs or activities za hizi territorial powers. Nataka tu nifanye ka definition, lakini nitakuwa naenda one by one.
Yes.
Hapo nyuma ni kama nne tano hivi. Signs ni kama recurring patterns in a region. Tuko na mitindo zinalikaa mahali fulani. Utakuta watu kama hawa, labda hapa ni umalaya unaendelea, ama hapa watu wanakunywanga tu pombe na bangi. Mtu alitoka, kijana alitoka vizuri tu, akiingia hii eneo, utakuta tu all of a sudden ameswitch, ni mlevi chakari.
Hapo na agree na wewe.
Yes.
Kuna mtu aliniambia, mtu na, yani, couple. Walituambia walitoka maeneo yenye walikuwa. Walikuwa hiyo maeneo bwana yake ni mlevi. Bwana yake ana cheat. But the moment walienda mtaa ingine yenye sitaisema, bwana hakucheat na akaokoka.
Kabisa. That's how territorial powers zinafanya. Utakuta hata pali pengine wakienda, utakuta wale walikuwa wanaitwa good couples. Unakuta ndoa imeanza kuwa na challenge. Na all of a sudden, huyu mtu atadivorce bibi yake, ataachana na bwana yake. Tuko na wadada walikuwa tu wanakaa vizuri, wanaenda na bwana kwa kanisa vizuri. Lakini walipohamia plot, territory fulani, wakakutana na wale wenye mji wa huko. Dada akasema, "Mimi ndoa sitaki." Ama unakuta all of a sudden mwanamke alikuwa loving, anaanza kuchange. Mwanaume alikuwa loving, anaanza kuchange. Maana the influence ya hiyo eneo, territorial powers, zinasema watu kama hawa ni lazima wawe madivorcee. Unajua kama mji ya Umoja, watu hawajaelewa ni kwa nini Umoja iliitwa Umoja.
Tuambie, mimi sijui.
Umoja iliitwa Umoja kwa sababu gani? Nyakati Haikuwa duka moja.
Haikuwa duka moja?
Tuko na wanawake ambao walikuwa single. Sasa wakianza Umoja ndio walikuwa wanakaa. So walikuwa wanaitwa kitu kama Umoja, Undugu. So unakuta kwamba kule Umoja, Umoja, wachana na hizi zimekuja Umoja 1, Umoja 2. Tulikuwa hiyo ya kwanza ilikuwa tu Umoja peke yake. Hapo ni wanawake ambao walikuwa hawana wanaume, wanakuja wanafanya nini? Wanakaa hapo. Na unakuta hata mwingine kama atakuja kuhamia hapo, kama ako na bibi ama ako na bwana, single itaingia. Utakuta ndoa inavunjikia wapi?
Yes.
Ndio inaitwa Umoja.
Yeah.
Yes. So most of the time lazima uangalie unaenda wapi kukaa.
Yes.
So tuko na kitu inaitwa recurring patterns.
Yes.
Patterns fulani utakuta kwamba hii mji umaskini iko. Madivorcee ni wengi. Makahaba hapa ni wengi.
Yes.
Wavuta bangi hapa ni That's why bangi haivutiwi everybody, everywhere in Nairobi.
wengi.
Ushaiona watu wakikutana kule Runda, mtu amekunywa chakari
ama akunywe kwake.
Anakunywanga kwake.
Ama akunywe nje, akuje kaa.
Yes. Sasa utakuta maeneo fulani utakuta ndio watu wanakunywa mpaka hata wanajikojolea kwa manguo. Mwanaume tu mzima unakuta amekuwa, hata manadada siku hizi imekuwa cross board. So tuko na maeneo tunakuta inaitwa recurring patterns inakuwa pale, eg tena umasikini. Alafu kunakuwa na kinaitwa hizo maeneo zingine unakuta kwamba once watu wakiingia katika mji kunakuwa na kinaitwa premature deaths. Tuko na pahali utakuta watu wanazikana sana. Utakuta baada ya hii ni michango, baada ya hii ni michango. Unaona hata kwa barabara, kila wakati watu wameweka mziki kwa barabara, wanachangisha pesa. Maana hiyo maeneo tuko na kinaitwa premature deaths ambayo ina take place katika hiyo mji. Then tuko na kitu inaitwa kwamba lack of no progress. Tuko na pahali ukienda ama ukihamia maeneo fulani, utakuta wewe ulikuwa na mawazo ya kusonga mbele, unakaa tu kama ile nyumba inafikanga linto na iendelei miaka na mikaka. Unakuta Kurudi nyuma, progress haiko katika hiyo maeneo.
Unaanza kurudi nyuma.
Hiyo ndio kazi ya watu hii zinaitwa territorial powers. Nataka kuzienda nazo polepole polepole ili mtu apate kuelewa ni nini. Because upenda usipopenda, katika dunia mzima tuko na maeneo yamegawanywa kwa masegment. Kenya ni territory na tuko na wenye Kenya. That's why hata kufika katika mambo ya siasa, hao ndio wanaamua uongozi politically. Wanaamua ni nani atakuwa president. Na unajua wanasiasa wengi kama sahii tuliona kitu kwa kule Namanga. Nyoka ilitolewa kwa sanduku. Watu wanafikiria ni nyoka ya kawaida.
By the way, nyoka ilikuwa inatoka wapi? Ilikuwa inaenda
Inaenda wapi? Na imefungiwa Kwa kasanduku.
kwa kasanduku. Na inasafiri na watu kwa gari.
Yes. Kila nitawaambia ukweli saa hii watu waelewe, tunaingia nyakati za siasa. Na watu wanajaribu kujifortify. Najua mtu mmoja ambaye ikifikanga wakati kama hii anaenda Tanzania. Maana anataka kucontrol eneo fulani. Akienda huko, akitoka kule anatoka kama uchi wa mnyama. Wamemwambia hataoga na amejikaa kwa hiyo gari yake, ataenda kuogea kwake.
Kwake.
Na hii eneo ndiye anasikikanga na hakuna maendeleo anafanya. He is a territorial, ana operate kama territorial commander wa hii eneo. Sasa kikuja akifika anaoga hiyo maji, watu wanapikia chai, hao watu wanafanya nini? Wanakunywa. So mnaimbanga tu yeye. Hata hizi pesa wanawapatia zinakuanga fortified. Maana hao wameambia, maana wakati anapoingia katika hiyo mambo ya kishetani, anapatiwa eneo la kucontrol. Sasa hata hapa maamuzi katika nchi ya kipolitical, maana uwanja wa kipolitical, tuko na wale ma territorial power naamua who will be the leader. Who will be the president, who will be the governor, the nini. Ndio unaona kwamba Kenya is a territory, county vile zimetajwa ni territory, inaitwa constituency tena ni territory, hata ward hizi tena ni nini? Ni territory. Na tena maploti, ma estate ni territory. Na tuko na wenye wanatawala, powers ambazo zinatawala hizo maeneo. So kila mtu atajielewa what is territorial powers. Territorial powers ni kwamba tuko na territory na tuko na power, which means hiyo territory tuko na powers na control.
Hapo hiyo mji.
Yes, ndio tunaita territorial powers. So usipoelewa, anytime you are shifting, ndio mtu lazima ujiulize, ninatoka Kasarani, ninaenda Runda, ni nani wanatawala? You must do kitu inaitwa spiritual mapping. Enda uzunguke kule uangalie tabia ya watu wenye mji huu ni gani. Enda asubuhi, enda mchana, enda jioni. Usiende tu uone kanyumba kamejengwa kampya mahali, ukakimbilia kufanya nini?
Tunasema nataka mpya tu.
Yes. Tafuta uangalie tabia za hao watu, ikifika jioni ni watu wanalewalewa ama namna gani? Biashara zinaendelea, kazi hao watu wako, na uulize, be inquisitive. Uliza. Hata wale mnataka kwenda Dubai, unataka kwenda wapi? Kaa chini, usifurahie tu kupanda ndege. Kama hiyo kitabu nimesikia wewe ukizungumza, so chukua hiyo kitabu soma. Inakupatia maelekezi unaenda wapi, na unaenda kukutana na kina nani.
Wapi, Na inakuonyesha hiyo mji venye kuna happen.
Yes. Alafu kitu kingine, tafuta mtu labda amekaa hapo, ama tafuta mwenye ameshatoka pale. Mwelezee, akuelezee. Unajua knowledge is power. Na nashukuru Mungu hata kile unapatianga watu kwa hii programu yako ni knowledge.
Knowledge, yes.
Na hata Biblia inasema watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Na unakuta usipopata maarifa ya kule unakoenda, my friend, utaanguka.
Mbaya sana.
Kama sahii hata mimi naitwanga, "Pastor, kuja uombe, tuombee pahali fulani." Siamkangi tu naenda. Lazima nipige simu, niulize. Kama tuko na pastor ama tuko na mtu ambaye najua hii eneo, nampigia namuuliza, "Hii mji inakuanga namna gani?" Maana unaweza enda kupigana na vitu haujui ni nini.
By the way. Upigwe huko.
Yes, tuko na pastor tulizika. Tuko na pastor tulizika. Yeye alifikiriaga hii kwenda kutoa hizi mapepo ni rahisi. Akaenda kwa boma moja kule Kitui.
We, Kitui.
Yes. Alipoenda, kumbe territorial powers kule wamemzidi nguvu.
Wamemngojea.
Alirudi, wachungaji wengine watatu walitoroka, yeye akabaki anafaa anamenyana nazo. He is right now under the ground. Maana alipotoka kule, immediately alitoka kama Tuesday, Wednesday tumbo ilianza kufura. Wakimpeleka hospitali, the more wanamtibu, the more tumbo inafanya nini?
Inafura.
All of a sudden tumbo ikapasuka.
Wa.
Ilipopasuka hivyo sasa, ina daktari hawakuwa na remedy. Wakijaribu kufanya na bado wanaona ile ni ilikuwa tu ni hewa ilikuwa ndani ya tumbo. Medically wamepima, there is nothing wrong with his body. Lakini alienda kwa territory ambao wenye mji wanatawala, walimshinda nguvu. So he died. That's why watu wa Mungu ama watazamaji wetu, palipote unakoenda, jiulize unaenda wapi. Hata wacha nisiseme hivyo, hata kwa familia, maana tuko na territorial powers na control family. Unataka kuoa, uliza unaoa kwa familia
gani? Unaweza oa kwingine.
Hata sahii nashukuru unaleta program ya marriage hapa.
Saa hii.
If people wako tayari kuzungumza, tuko na watu wako kwa ndoa sahii anajiulizaga, "Nilifanya nini?"
Wengine hata kama wamechukia ndoa.
Yes. Maana anasema, maana alipooa mambo yake ilikuwa enda vizuri, lakini alioa kwa pahali ambapo territorial powers zinasema hawa watu ni lazima wakae madivorce. So unakuta huyu mke wako, the reason why anakupelekea shida ni kwa sababu kule territory anakotoka watu hawaelewi. So you will live kupitia shida za ndoa, unashindwa ni nini kile kinaendelea. Nilikwambia nimekuwa Western last week na nimekuwa this week. Nilikuwa na sort marriage ya mchungaji mmoja, ni mzee miaka 70. Lakini hiyo territory wako ni shida. Ni territory ya uchawi. Aliniambia, "Pastor, sitaki kukudanganya, babu zetu walikuwa wachawi." Mtu ambaye alikuwa as principal wa shule alinunua gari yake, pikipiki yake, walikuja wakamanipulate bibi yake akili. Walipo manipulate bibi yake akili, wakashikana. Mzee ameenda kule nje kwa shughuli zake, akirudi anakuta gari yake imeuzwa. Bila kujua ni nani wamefanya nini, wameuza. Pikipiki zake zimeuzwa. Watoto wake wote wametumiwa roho ya kuchanganyikiwa, wote wako Nairobi, hawajui kile kinakuja kuenda fanya nini. Mzee ni mchungaji, kukuja kufunguka macho, anakuta hii eneo wale wa territorial control union walikamata mke wake. Mke wake hata hajui, walikuwa wanauza na hawampatii pesa. Ye kazi yake ni kuja na sign tu. Mzee kuja kushtuka, vitu zake zimefanya nini?
Zimeenda.
Tulipokuwa nazungumza, hata mzee alikuwa anasema, "Pastor, niko na njora hapa. Kama tu si Mungu, huyu nilikuwa nimekatakata mke wake sasa." Na unajua ni mtu ako 70, mimi sijafika hiyo 70. Na tuna
We, hatari.
Sasa anapiga nduru, unashindwa ni nini? Kaambia, "Tulia. Sasa si mzee mke wako. Tunataka tudeal na hizo." Maana hiyo eneo enyewe watu wamejenga manyumba, lakini problem ukiambiwa kila boma ya hiyo shida wanapitia, unakuta watoto wengi kule, wengi hawaoleki hiyo mji, hiyo village. Haya, wale wamesoma, kama tuko na kijana mmoja nilishtuka sana. Kijana mwenye aliinstall computer Masinde Muliro University. Yeye ndiye aliinstall computer zote zinatumika kule. Lakini kile wamefanya ni namna gani? Wamemtumia roho ya ulevi na bangi mpaka anakojoa kwa kitanda yake.
Eish.
Ukionyesha huyu ako na computer, the masters in computer science. Na uangalie computer science na mwenye unaambiwa, unashtuka.
Unashindwa kwani?
Kulienda namna gani? Na wanasema every firstborns in that entire village wako namna hivyo. Na ni watu walivalue masomo.
Okay.
Lakini hata walivalue masomo, hawa ma firstborn wote wamelewa chakari, hawana mabibi na hawana nyumba. Wengi wanalala kwa jikoni za mama yao. Nilionyesha vijana kama 10 ambao nilionyesha, unaona hiyo nyumba? Na unaona ni nyumba imejengwa permanent vizuri. Haya, vijana wa hizo maboma wengi wamesukumiwa roho wakae tu Nairobi. Wengine wakae Mombasa.
So wale wako kwa kijiji ni nani? Wazee. Territorial commanders wamesema hapa hakuna kitu kitafanya nini? Kitaendelea.
Oh, yeah.
So tufike pale tujiulize signs za hizi ukiwa mji umetawalwa na territorial commander, hizi territorial powers, signs zake ni gani?
Lakini before hata pale, mtu ako like, now I'm born again.
Yes. Yes.
Na nimekuja penye hizo evil territorial powers zinatawala. Zitani affect?
Zitakuaffect kama huna ufahamu ya kupigana nayo.
Okay.
Maana kile watu hawajagundua, Mungu wetu anapenda kila mtu. Kila mtu, hata mlevi, hata msherati. Lakini kwa Mungu kusaidia kupigana, lazima uwe na ufahamu ya Mungu. Huyu mtu ameokoka, ameenda hii eneo ambalo ni la territorial powers. Lazima ufanye ufahamu na uanze kuzishughulikia. Maana shetani haheshimu hata mtu ameokoka. Kitu anataka ni lazima akutandike. Na unajua ukipigana, ukienda mahali ambapo kitu inapigana hujui ni nini, utachapwa vizuri sana.
Yes.
So tuko na kitu narrative watu wanakuanga nayo na wanazungumzaga kwanza wale wameokoka, anasema mimi nimeokoka, hakuna kitu kinaweza nifaa.
Kwa kitu inaweza nigusa.
Huwezi enda kwa nyumba ya mchawi na useme kwamba hakuna kitu inafanya kama huna ufahamu.
Na uko kwake.
Yes.
Kwa madhabahu yake.
Tuko na vijana wamoja wa university siku moja. Walienda siku moja wakaambiwa, sijui kama ushaisikia hiyo story, wakaambiwa kanisa ingine iko karibu na Serena pale ni ya kidevil worship. Sasa vijana kwa sababu wengine ni kwa CU, wakasema tunaenda pale tuombe na tubomoe hiyo ki. Si wakakuja kutoka Nairobi University way, wanakuja kitambo wafike pale Serena, hawajui nyuki zilitoka wapi.
Zikaanza kuwatandika.
Hatua ya mwisho, break ya mwisho walishikia kwa university yao, maana nyuki
Wametoka mbio.
Yes. They come from nowhere. Sasa wanashindwa ni nini? Maana walikuwa wamejihami, wanaenda kufanya nini?
Kuomba.
Kuomba. Sasa ndio hiyo unakuta Wakristo wengi wanakujaga na narrative, mimi nimeokoka.
Yeah.
Sasa ukiingia pale utakuta maisha yake inaanza kudegrade. Kama ni mtoto unakuta umeanza kuzikana, unashindwa ni nini?
Yes.
So ufanye uvumbuzi kwanza, unaenda wapi? Na usiende tuna hii ignorance watu tunakuanga nayo. Na hapa ninasemaga kila wakati, ignorance is no defense.
Yeah.
Huwezi enda kwa koti uanze kupiga tu nduru ama useme ninajua haki yangu. Si unaona hata wale wana riot town. Anasema haki yangu, lakini anabebwa anawekwa
kwa nini, gari ya polisi na anaenda huko ndani.
Sasa unaenda huko utapigwa fine, utatoa. Na kweli unajua haki yako, lakini haki yako wanasemanga you must understand haki yako inaishia wapi na ya mwingine inaanzia wapi?
Inaanzia wapi? Penye yako inaishia hapo.
Sasa hata ukienda kwa mambo ya kishetani lazima uelewe haki yako ya Ukristo inaishia wapi.
Yes.
Maana unaweza ingia territory ambao watu wametoa madhabihu kucontrol hiyo nini na wewe unaenda tu na mdomo yako.
area, By the way.
So signs za inaitwa nini, territorial powers. Ukielewa mahali ambapo hizi territorial powers zina control, sign number one inakuanga ni kwamba kunakuwa na kitu kwamba economical limitation. Wewe umetoka mji fulani, kwa mfano umetoka Njiru, umeenda eneo kama Kayole. Na ukitoka Njiru ulikuwa na kauba kako, ulikuwa na kapikipiki kako, ulikuwa na kabiashara. Na kwa sababu hukuelewa, sijasema Kayole ni mbaya, I'm just giving an example. Ukaenda kule wapi? Kayole. Ukifika kule utakuta kwamba ile Uber ulikuwa na loan na ulikuwa unailipa vizuri sana.
Bila kustruggle.
Bila kustruggle.
Yes.
Sasa unaanza kufika pale, inafika siku ya kulipa, pesa haiko.
Yeah.
All of a sudden unaanza kuona mnaanza kukimbizana na wenye walikupatia gari. Muda mchache kabla ya hapo, maana wengine hawananga huruma, utakuta gari hata kama umelipa 200,000, 300,000, inakuja inachotwa. Pikipiki yako zote zinachotwa. Sasa mwenye ulikuwa unajimudu kupata kachakula, unaanza kuona hata kulipa nyumba inakuwa shida.
Yes.
Because ulienda kwa territory ambayo hujaelewa ni nani wanatawala. So inakuwa na kinaitwa economical limitation. Tuko na mwingine anasema anabadilisha biashara. Anaitoa maeneo fulani, aipeleke, maana aliona pale labda tunyumba tumejengwa vizuri.
Yes.
Na hapa anataka kutoa na hapa alikuwa anatengeneza margin profit vizuri.
Yes.
Alipopeleka biashara kule, badala ya kwenda juu, ako pale chini.
Anaanza kurudi chini.
Na hata nikushtue, mama amekuja kanisani.
Anaishi hapa Huruma. Na alikuwa anauza cereals. Nilishtuka hii kitu mpaka leo najiuliza how. Ananiambia kwa duka yake tuko na minji. Na hii inaitwa mbaazi. Alinunua 202. Bado iko kwa duka haijauzika.
202.
Anakusikiza, ni shabiki yako sana.
Nakusalute.
202 mbaazi ziko pale. Na kila alifanya, alikuwa anauzia mahali fulani. Alipokuwa anauzia mahali fulani hapo, alikuwa anauza vizuri kabisa. Every day anatengeneza profit ya 10,000. Akahamia tu Huruma, akahamia hiyo, akahamisha duka pale Mathare. Alipohamisha pale Mathare, ananiambia, "Pastor, hakuna cereals zingine hapa, ni mimi niko." Sasa akapeleka pale, mama mwingine alikuwa na chemistry, kumbe hao ndio wenye wanatawala hiyo maeneo. Akasema, "Na huyu mwanamke watu wananunuanga mchele yake, kwani iko na nini?" Na kwa sababu hakuwa na ufahamu, alizungumza, akaambia dada mwingine, dada huyu akakuja akaambia huyu mwenye anauza. Na huyu dada anasema, "Hii mchele unanunuanga, watu wananunuanga kwako, kwani unatoanga wapi?" Ai, baada ya saa 8 hivi akaona mama mwenyewe amekuja, huyu mwenye alikuwa anasema huyu mchele anatoa ngapi, akakuja akanunua kilo mo. And that's why hiyo biashara yake ikarudi wapi? Manake anafanya kazi, anaenda anakopa pesa kuinject kwa business. Lakini anasema kama ameinject 10,000, ile pesa zitarudi tu kama 3,000.
Hizo zingine zote zimezama.
Zimekunywa maji. So kile kilinistua tu ni hiyo mbaazi na minji from 202, 2022 bado iko kwa nini? Kwa duka. Hiyo ni miaka ngapi?
Minji itaoza?
Yeah. Na ako na hope ya kwamba itafanya nini?
Itaenda.
Itaenda.
Minji ikikaa, I think one week imeenda.
Yes.
Imeoza.
Sio hii minji, nini inaitwaje? Hii maragwe ya yellow.
Yellow beans.
Tuko na yellow beans, tuko na hii ya mbaazi.
Oh.
Mbaazi, alafu tuko na hii ingine ya black. Kwa nini inapotea na Njahe, that is what I'm saying.
Njahe.
Njahe imekaa 202. Yaani imagine 202 kwa duka.
Mpaka leo.
Mpaka leo. Because they must, anasema haijai, aliuza tu a quarter, ingine akauza nusu, mpaka saa hii ziko. Akanunua mahindi last year. Hiyo mahindi watu wanausaganga sana kule Mathare, lakini hawakuji kununua kwake. Wanaenda Huruma wananunua kule na zake ziko wapi? Pale. So unakuta kwamba hiyo maeneo iko na territorial powers ambazo zina determine who and who succeeds Kwa hiyo area.
kwa hiyo area.
Iwe ni biashara ya mboga, iwe ni biashara ya inaitwaje hizi bia, supermarket, wana decide ni nani. Na wale ambao unakuta wengi wanauza hapo, wamekubaliana na kile wanafanyanga kule. Hizo territorial powers, they have influence over them. So unakuta kwamba tuko na kinaitwa economical limitation. Unexplained systematic poverty and financial struggle.
Hao ndio wanaamua nani atasucceed.
Seed.
Nani ataprosper.
Yes. So unaenda pale unashtukia kwamba badala ulikuwa na, inaitwa nini? Projection zako zilikuwa sawa. Ni kama ulikuwa umewekea bet. Unajua nikiwekea Man U
ama Arsenal.
Ana Arsenal. Ukifika kule unakuta kumbe Arsenal imetandikwa.
Na wewe unapenda ball sana basi. Kwa hivyo unaendanga kuona?
Yeah, naonanga kwa simu.
Oh.
Siendangi, lakini mimi ni mtu wa Arsenal, tulichapwa. Lakini hakuna shida.
Sawa sawa.
Sasa unakuta mtu alienda maeneo fulani na projection fulani. Akisema kwamba hapa hii biashara in the next 2 to 3 years nitafanya nini? Nitakuwa nimefika mahali fulani.
Nimefaulu.
Lakini problem unakuta kwamba instead ya progression kwa biashara, inakuwa kwamba amerudi nini? Nyuma. Biashara ameanza kuingia, inaitwa unexplained poverty.
Yes.
Na unexplained inaitwa specific location, unakuta kwamba often disappear when individual live in that area. Pesa zinakutoroka wakati unapokaa katika hiyo maeneo.
Pesa inapotea.
Inapotea. Hata tuko na watu sasa wanasema kumekauka, hakujakauka, pesa ziko Kenya hii.
Watu wako na pesa.
Si umesikia hata wengine wananunua shamba ya 20 billion.
20
20 billion. Na tuko na mtu saa hii tunapozungumza kwa airport anashukisha gari ya 45 million.
Imagine.
Haijakuja na meli.
Na wewe unakosa school fees.
School fees. Tuko wiki sasa, watu wazazi sasa matumbo imejaa maji. Maana next week tunahitaji kupeleka watoto wapi?
Shule.
Na walimu sahii walimu hawachezi. Unaambiwa akikuja leo Tuesday, akikosa kulipa on Wednesday ako barabarani anafanya nini?
Utamwona nyumbani.
Yes. So unakuta tuko na kinaitwa economical limitation. Tuko na biashara, hata kama umefanya namna gani, waamuzi wa territorial powers ziwezi kuruhusu kaenda mahali fulani, huwezi pita kiwango fulani ya pesa. Ama tuko na kinaitwa profit margin. Hata uweke biashara iwe namna gani, huwezi pitisha hiyo margin. Kama ni 1,000, unatengeneza tu nini?
1,000.
Hata ustruggle uweke beautification kwa biashara yako, ufanye namna gani, at the end of evening, ukifanya hesabu zako, 1,000.
Na huyu mwenye alikuja hapa akaprosper.
Yes.
Ndiye akaenda kule, akakosa kuprosper.
Yes.
Na hapa, nini ilikuwa inafanyika kwa hii territory yenye alikuwa? Kumaanisha ilikuwa na good spirit hapa?
Hapa kulikuwa na good spirit. Territorial, unajua not every place iko na territorial powers ambazo they negatively influence people. Tuko na pahali watu wameifanyia kazi.
Okay.
The other time nilikuwa nakuzungumzia kuhusu Njiru. Sasa unaona Njiru development zinaanza kukuja.
By the way.
Maana saa hii watu wameanza maombi.
Maombi.
You understand? Watu walivunja vunja, hata wale walianza hiyo biashara walikuja kichwa ngumu. So ukiona huyu mwenye alikuwa hapa alikuwa na prosper, hiyo ma territorial powers za hii eneo, they were favorable to him Yes.
Another question. Okay. Maybe mtu, hii ni swali tu mtu anaweza jiuliza, maybe hiyo maeneo, hiyo territorial powers, maybe ni mbaya, ni nzuri.
Yes.
Anaweza pata nyumba yenye iko na bad spirit.
Kabisa.
Yenye iko na territorial zake ni mbaya.
Territorial, unaona kila nyumba, unajua, lazima watu waelewe, tukianza kuzungumza, that's why Biblia imeleta, hatupigani vita vya mwili na nyama. Inasema tunapigana kinyume na principalities, powers, rulers of darkness and forces of wickedness. Hizi vitu zinakuja polepole. Hata kwa hiyo nyumba unaweza kuta kwa hiyo territorial power iko mzuri, hizo nyumba ziko pale. Mwenye alijenga ni territorial commander mbaya. Mtu anaweza kuwa kwa hiyo territory ambayo iko sawa kweli, lakini nyumba zenye zimejengwa pale, unakuta kwamba mtu akiingia pale, mwenye alizijenga is a territorial commander wa hizo nyumba zake.
Oh.
So nakumbuka siku moja nilikwambia nilikaa kwa nyumba ambaye mwenyewe amefanya maagano kwamba wanaoingia katika hii nyumba kila mwaka atazika a tenant. Na nilikaa pale over 4 years, hakuna kitu ilitendeka kwa sababu ya maombi yangu. So nikaona all of a sudden ameanza kuleta issues ambazo haziko. Mimi rent sikuwa nachelewa kulipa.
Yes.
Unaona nakupatia visirani, sijui mtoto amefanya nini, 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 nini. Nikamwambia mimi nitatoka hapa saa ile Mungu amesema.
Yes.
Na yenyewe kulikuwa na kitu ilitendeka, hiyo maeneo ilikuwa inabomolewa. So ikabidi nihame.
Yes.
Immediately nilipohama namna hivi, ili haikupita wiki moja, one of the tenant alikufa. And the guy is prospering, ako na manyumba, anajenga. When that one die, anafanya, ameenda, anafanya nini? Anafanya nini? Anainua ghorofa ingine mpya. So sikiza, ndio nitakuja pale sai namba ingine, utakuwa kwamba hiyo eneo kunakuwa na premature deaths.
Oh.
Sasa hizi nyumba unaweza zingiza au zingine, hiyo territory inaweza kuwa mzuri, lakini tuko na mwenye amejenga nyumba pale, ni territorial commander wa hiyo nyumba yake. Na powers na rule pale kwa hiyo nyumba. Utakuta hata mwingine akienda pale, nyumba inakuwa na visirani, nyumba kunakuwa na premature deaths, watoto unakuta wameingia kwa mihadarati, unashindwa ni nini mbaya.
Wagonjwa.
Yes, yes. Na magonjwa hata wakienda kupimwa, it's unexplainable. Mtu anapimwa vipimo vyote, lakini daktari anasema, "Sisi hatujui nini kinaendelea na mtoto wako." Mwingine ni damu tena inaisha kwa mwili, kwa sababu territorial commanders, territorial powers zina take power mahali pale. Katika village moja nilienda tena hii wiki nimepita kule village ya Vihiga, unakuta umaskini, untold poverty. Kuanzia juu mpaka kwa mto.
Yes.
Unakuta ambako unaona nyumba ni za nyasi, na watu wamesoma pale, unashindwa ni nini mbaya. Territorial power zile zina control kwamba hii eneo, hakuna mtu atatamba katika eneo la pesa.
Oh.
Hakuna mtu atatamba katika eneo ya ujenzi wa nyumba mzuri, ama watoto hata kama wakisoma, unakuta mwingine ananiambia mtoto ako na masters, lakini hakuna kitu, kazi, anafanya kazi ya mjengo.
Na ako na master.
Yes. Mwingine amereduciwa kwamba alikuwa anafanya kazi hapa, nilishtuka sana hiyo kesi. Alikuwa anafanya very big work here in Nairobi. Akashtuka tu akasema hataki kazi.
Akabeba familia yake wakarudi usha. Sasa ushago amegiven into pombe na kulimia watu mashamba na kungojea mtu akufe ndio wanalima makaburi kule. Unajua kwetu kule mtu analima kaburi ni mtu ambaye useless kwa society. Hawakwangi tu watu nini, unakuta ndio wanaitwa wakuje walime makaburi. So mtu alikuwa anapata pesa yake mzuri over 250,000, amereduciwa kuwa a mere vagabond in the village. So village kama hiyo nimeenda kule nikakuta kwamba there is what called economical limitation. Wamelimitiwa kifedha. Then first, inaitwa nini, sign number 2, ukitaka kujua maeneo inatawaliwa na territorial powers, inakuwa na kinaitwa kwamba forced conformity to mitindo ya hiyo familia. Unalazimishwa uingie kwa tabia ya hiyo eneo. Wewe ulitoka pale kama umeokoka, ukifika kule unakuta automatically you have given into drunkenness. Kuna dada aliniambia alipotoka Kenya akaenda Dubai kufanya kazi, alistukia ameingia kwa dimbwi la ulevi. Anasema ana mix hizi mapombe ndio afanye kazi. Na akastukia within 21 days he has become an addict drunkard. Na hata akifanya kazi kule hawa wenyewe hawajui, maana ako kwa nyumba mzuri anafanya kazi, watu wanamfurahia, na anafanyanga 2 hours peke yake. Kazi yake ni kufundisha inaitwa nini, English kwa watoto wao wakubwa. Lakini sasa problem yake lazima ajicharge. Na wakubwa wake hawajui. Yeye anaenda tu ameficha kwa kitanda, anajicharge, anakuja na amekunywa. Na akitoka papa alikuwa mzuri. Lakini hiyo mazingara alienda, alikuta mazingara territorial power amesema kwamba hawa watu wote wanakunywa nini? Pombe. Wasichana wamelewa chakari. Unaweza kuwa hata uko na mtu ako kule Dubai, unafikiria kwamba huyu mtu hatumi pesa nyumbani. Si ati hatumi pesa nyumbani, anapata pesa, lakini zote zikikuja ni kwa nini? Mapombe. So ita influence, inakufanya unakuwa conformity. Ndio nilikuwa nakwambia there is apostle testimony. Apostle rafiki yangu alifast 40 days akiwa hapa Kayole. Akasema anataka kwenda katika mji wa Nairobi aanze kanisa. Na alipopata Mungu akampatia kibali. Kumbe mji wa Nairobi iko na controller wenyewe. Wanaamua kanisa gani itaendelea hapa, biashara gani itaendelea hapa. Ndio unakuta kwamba anytime unapoenda mahali lazima uulize hapa ni kwa kina nani. Alipoingia pale akaweka kanisa vizuri, wamama wanne wakakuja wakajoin hiyo church. They were very rich. Wakafurnish church na vyombo, wakafurnish church na inaitwaje, viti, kila kitu. They made the life of the man of God comfortable. Yeye akasema Mungu amechuka mwenyewe bila kutumana.
Inaonekana hapa mambo inaenda sawa.
Kule nilikuwa nang'ang'ana, sasa hapa kitu kimetendeka. Sasa akaenda akachapa miezi 3, watu wakajaa. Lakini baada ya miezi 3 wakamuita lunch kule New Stanley Hotel. Sasa yeye anafikiria ataenda kwa restaurant. Alipofika pale kwa reception, kumbe wameacha ripoti, akikuja aende room fulani kule juu. Sasa yeye akapanda lift akaenda room fulani. Si ni wadada, wewe unajua you are innocent. Ni watu bad, inaitwa nini?
Wamama hawana issue.
Destiny helpers. Mungu ametumana. Kwenda kukaa akakuta wote wako uchi. Kuingia kwa room. Kamwambia hatukukuja kwa kanisa lako bure. Sisi ndio tunaamua who continues to progress in the city.
Hao ndio sasa territorial Wenye wana control.
Territorial powers. Yes. Sisi ndio tunaamua. So sasa saa hii tunataka ufulfill your part of bargain. And part of your bargain ni kwamba you must sleep with all of us. Da ndugu akasema, nakwambia ukijaribu kutoka hapa, ujue kwamba sisi na wewe tumeachana. Yeye akafikiria ni mchezo kwa sababu ni mtu apostle radical. Aliwaambia kama ni hiyo ni pesa mlikuwa mmeleta kanisani, kaeni nao. Akajump kutoka kwa room akatoroka. Do you know akifika kwa church alikuta tayari kanisa, unajua ndiye ako na ufunguo, lakini tena mwenye building anasikiza wamama ndio wana control nini? Muji. Akakuta kafuli imevunjwa, vyombo ndio hiyo zinabebwa, viti zinafanya nini? Zinabebwa. Na hall unajua ilikuwa inalipwa 250,000. Sasa na unajua ilitendeka, wali make sure inatendeka saa ile ya kulipa hall. So mwenye alikuwa amepandishwa madaraka kwenda huko juu, akarudi tena ile maisha ya Chini.
chini.
Sababu gani? Mji iko na wale wana control. So unakuta kwamba there is what we call forced conformity kwa tabia fulani ambazo ziko. Mtu alikuwa hakunywi pombe, akienda katika mazingira fulani, unakuta sasa anakuwa influenced na hiyo maeneo, anaanza kukunywa pombe.
Anaanza kucheat.
Yes. Alikuwa anapenda bibi yake sana, lakini hapo utakuta anaanza kuwa mtu wa nje ya ndoa.
Kwa sababu ya maeneo.
Maeneo. Namba 2, mtu kijana huyu hakuwa anajua bangi ni nini. Tuko na maeneo ukipeleka watoto wako wanaishi maisha mazuri bila kuharibika. Lakini tuko na pahali utakapohamia, utakuta hata msichana amevuta bangi. Juzi nilikuwa napita nikaenda, tuko na shamba ilikuwa inauzwa hapo kwa ukielekea bypass hapa chini, kishapita Chokaa. Ninakuta tusichana tudogo tunavuta nini? Bangi. Wazazi kule hawajui watoto wanafanya namna gani. Na wengi unajua ni wale wamejengewa, walihama kutoka maeneo wakuja kajenga manyumba pale. So wanafikiri wamefika maeneo fulani, na tutoto hapa ni tutoto twa grade 9, grade 10 ndio tunavuta hiyo nini? Bangi. So unakuta maeneo yale yana influence watoto waliokuwa katika Mungu, wameanza kuvuta nini? Bangi.
Bangi. Wow.
Tuko na maeneo territorial powers zingine zinafanya, zina influence. Unakuta mtoto anaanza kuwa na mkono mrefu. Wizi. Mkikaa kule pali pengine, mtoto hakuwa anaiba hata 10 bob. Lakini hapa saa hii utakuta ka TV kameenda, mtoto ameenda kuuza. Ukikuja kugunduka kumbe maeneo yale, territorial powers wana influence tabia ya watu. Wanasema watu wa hapa lazima tuwe wezi. That's why ukisikia hata hapa Nairobi tuko na pahali huwezi tamani kwenda kutembea usiku.
Dandora.
Yes.
Lakini Dandora siku hizi nasikia
inaanza kuwa vizuri. Lakini sasa anza hii sehemu za Mathare huko chini. Huko wanaitwa Kariadudu. Ndio imekuwa sasa notorious.
Sasa huko ndio headquarter.
Headquarter sasa. Sasa huko ukijifanya ati wewe umeokoka utatembea usiku, watakuonyesha hiyo kitu. Simu yake itaenda. Utaibiwa kule. Magasi kuhepa kwa manyumba is a norm.
Si big issue.
Yes, tuko na pahali ambapo naishi, mtu wa Mungu, hata unaweza funga nyumba yako uende 2 months. Hakuna mtu ameinterfere.
Kabisa.
Lakini tuko na ingine tu within that night tumeenda, wanajua huko.
Unashangaa walijua.
Yes.
Kumbe walikuwa wanaangalia huko nje.
Yes. Hapo territorial powers zimeinfluence, wizi ni order of the day. Sasa unakuta you conform kwa kitabia ambacho si chako. Unaanza kuwa mtu ambaye haukuwa unakunywa pombe, pombe unaikunywa. Sign number 3 kwamba hii eneo inakontroliwa na territorial powers, kuna kile kitu social and cultural disruption. Social. Maisha ya kijamii inaharibika.
Okay.
Social. Kuna cultural, unakuta culture yako, wewe huku unapenda kukula vitu vikali, culture yake inaanza kufanya nini? Tuko na pahali unaweza enda, mtoto wako alikuwa mnomo tu, lakini akifika pale anaanza kuwa homosexual.
By the way.
Ushoga inakamata yeye. Lesbianism. Unakuta mtu, maana nimekuwa na wengi wanakuja wananiambia, "Mimi I don't feel anything for men. I don't feel anything for women." Ni kwa sababu gani? Culture imekuwa disrupted. Territorial, that's why is not in every estate utasikia ushoga iko.
By the way.
Lakini tuko na maestate inajulikana ushoga hii.
Huko ndio kubaya.
Yes. Hapa ndio malesbian wanakaa.
Na pia kuna maestate utasikia watu wa sacrifice watu, lakini sasa kuna wengine.
Wengine.
Ndio sasa ziko huko.
Yes, yes. Maana mwenye ana control, territory zina control pale, zingine zina demand blood. Tuko na pahali hata ukikaa, mtu wa Mungu, unakuta kwamba you are living in fear. Maana territorial powers za huko zina inflict people na fear.
Okay.
Hata ukienda kulala, you are afraid. Ukitembea kwa barabara, you are afraid. Maana wenye wanaishi ama powers zina control hiyo maeneo, zinaleta fear. So number 3, they bring social and cultural disruption. A community that operates under unnatural and oppressive structure.
Yes.
Familia mama, jamii ambazo zinakaa katika vitu ambavyo si maadili ya kijamii. Inakuwa disrupted. Wanaume wanapenda wanaume wenzao, wanawake wanapenda wanawake wenzao. I've gone na unaanza kuelewa hata wachungaji wengi saa hii wameanza kuingizwa katika hizo vitu. Maana territorial powers zimeanza kuamua zichukue mji.
Maana ukiangalia hiyo mji wakitaka kuchafua eneo, wanakuja na matabia kama hizo, wanaume walalane na wanaume wenzao, wanawake walalane, naona wana disrupt order. Yani order ya community inaisha. Because a community to be able, lazima tuwe na husband na wife, na children.
Wife,
Lakini wakati unaanza kuwa mwanaume na mwanaume, order na maadili ya kijamii Inaisha.
inaisha.
So that is what we call a disruption of cultural order. Na wengi wetu tumepita hizi mambo. Unakuta umekuwa katika maeneo ambao wasichana walikuwa wanatii wazazi, wa vijana walikuwa wanatii wazazi, lakini ukihamia pahali fulani unakuta kasichana ka form 1 kamekushikilia kiuno, kanataka kakuchape wewe. Sababu gani? Maadili ya jamii hayako. Territorial powers zimekamata hiyo maeneo. Na saa hii imesemeka, imefanyika mbaya kwa sababu also ya hizi vitu zinaitwa simu tuko nazo, ma TikTok nini. Na tuko na maeneo tu, kwanza utakuta watoto wako tu info. Sio hata ukiangalia hapa Nairobi, hizi maeneo za Roysambu, vitu kama hizo, utakuta wale wanafanya hizi zinaitwa forex. Na forex watu wanajua kile namaanisha. Ni utawakuta pande hiyo.
Mirema hapa.
Mirema hapo. Na utakuta hapo ndio kunakuwa na wasichana wanakufa ovyo ovyo, wananyongwa. Sababu gani? Maadili, cultural imeaffectiwa hiyo maeneo. Territorial power za hizo eneo zinafanya watu wapende ngono ya mwanaume na mwanaume, msichana na msichana. Na unakuta vijana wanaendesha magari, unafikiria ati wameendelea. Si kuendelea, iko na majuto kile wanapitia. So it brings cultural and society disruption. Alafu ingine inaitwa kwamba ya nne ni consistent resistance to improvement or development. Tuko na maeneo, mtu wa Mungu, ukienda hata ukinunua shamba, utakuta ulinunua shamba, kujenga itakuwa
Hata kuna mwingine huku chini, sitasema wapi. Acha ni back up hiyo nini yako. Walinunua shamba. But cha kushangaza, once ukiingia hapo ukiwa pastor unaanguka. Once ukiingia hapo ukiwa na familia, mnakuwa na ugomvi.
Bas.
Once unaingia hapo, mkishajenga tu hivi, mnaishiwa. What is that?
Territorial powers zina control, zinahinder development. Tuko na watu hata saa hii ukiamua kwamba unataka, tuko naona wengine wanakujaga kupitia hizi ma, I saw you did a program, the secrets, evil secrets behind land sellers, eh? Tuko na program ushafanya hapa.
Yeah. Tulifanya hizo.
Yes. Na mlichambua vizuri. So tuko na hao wanaenda wananunua hiyo shamba, hawa hawana shida, maana they are not the developers. Wanakuja wanatangazia kwa TV vizuri. Wewe unafunika macho, unaweka pesa yako wapi?
Hapo.
Sasa shida ni kwenda kujianzisha mjengo, itoke kwa ground ipande. Ya pili, hata kama ikifika pale useme kwamba unataka kuuza hiyo plot, reselling it is a big problem. You have an asset, but it can never help you. Kwa sababu gani? Territorial powers ya hiyo maeneo hazitaki, ziko anti-development. Utajenga nyumba itafika lintel na kumaliza inakuwa shida. Na hata kama unapomalizia unakuta kwamba unaishiwa pesa za kulipa hiyo hiyo mahali, iko shida. Unakuta hata lori peke yake ya mawe kuleta, mwenye ulikuwa na pesa zako, ulikuwa unajua once you start now planning to build, tuko na ile mawazo uko nayo. Lakini utakuta kwamba once ushaekelea hiyo pesa na shamba umepatiwa, hata wengine title deed yao kutoka ni shida.
By the way. Kweli?
Tuko na dada ambaye ananiambia, "Pastor, kile kimebaki tu ni ule land registrar aweke sahihi." Lakini kitu ya ajabu, anytime tunaenda, naambiwa hayuko kwa
Kwa ofisi.
Na wale walinunua nao shamba the same in ile time tayari wako na nini? Na title deed zao. Sasa kwa nini hii yake ifanye nini? So shida ni kwamba pale territorial powers hawataki development. So anytime you are chasing or you are hunting for a property to buy, tafadhali angalia hiyo maeneo unaenda kununua ni nini. Do we have anti development?
Yes.
Because lazima tena ufanye inaitwa nini? Ukaguzi. Watu wamejenga aje na wanajenga namna gani? Unajua problem yetu tuko nao, mtu wa Mungu, ni kuingilia tu kwa vitu pasipokuwa na mtaratara. I want to marry this lady. How do I enter to this marriage?
Kwao kuko namna gani? Nimenunua hii shamba hapa. Yes. Watu wanajenganga aje hapa? Na wale wanawasaidia ni kina nani?
Yes.
Materials zinaingianga aje hapa? Yeah. Uende utafuta hata mwenye amejenga, how was it easy for you to do what? To construct.
Yeah.
Ukishapata hiyo information, ndio utakuwa much willing to wekeza pesa zako. Lakini kwa sababu wengine wanaambia kwamba shamba mafuta mafuta, wewe unachukua tu pesa unafanya nini?
Unaekelea hapo.
Mwenye ulikuwa na mawazo ya kuendelea na familia yako, yes, unakuta umeteremka wapi? Chini. Kitu haisongi. Nyumba ilifika kwa slab ya chini tu, foundation, haiwezi songa mbele. Kuna dada amenunua ploti hapa sehemu za Thika huku, alikuwa anataka kujenga mall. Mwenye anataka kujenga mall, si unajua ni mtu alikuwa na mawazo.
Ndio.
Saa hii hata fare peke yake hana. Mall pesa aliweka msingi, wale wamewekea msingi, na ikawa ni namna hii. Shida sasa hata si kujenga, shida imefika pale anataka kuuza the same same land. Alinunua na over 7 million then, which means after 15 years, inakuwa ina appreciate. Sasa mwenye anataka kununua anamwambia mpatie 6 million. Less a million hata ile alinunua.
Wa. Wa.
Amejaribu, amefanya namna gani? Anti development. Na wengine unajua ni kwa sababu gani? Wenye hizo maeneo wanataka wamfrustrate namna hivyo, unakuta hata mwingine anakufa pasipo watu kujua property yake ilikuwa wapi.
Unaachana nayo.
Yes.
Ndio wengine wachukue.
Kabisa. Na wanaichukua. Na sasa hivi unajua kubadilisha shamba ya mtu ni rahisi tu, si ni pesa zinafanya kazi Kenya hii? So tuko na wengine walinunua hiyo, unakuta development inakuwa shida, anti development.
Yes.
Tuko na vijiji, tuko na familia, tuko na estates. Unaingia, badala ya kusonga na maisha, unarudi chini.
Imagine. Ulikuwa unapanda, the moment uliingia, ukafilisika.
yes, That's why usi change tu nyumba because of the influence of your wife or the influence of your husband.
Yeah.
Kama Mungu amewasaidia hapa mko, mnasonga, I will advise, just be there. Na kama mnaenda kununua shamba mahali, fanyeni utaratibu kutosha. Mwende muangalie kule watu wanaishi namna gani na wanajenga namna gani, wako na uwepesi wa kujenga. Maana mtaenda mchukue milioni zenyu 2 pale. Sasa italeta shida kwa hii ndoa.
Yes.
Maana hata wadada wengine wanakuwa na msisimko tu, mkishanunua na ikwame, ataanza kuleta blame kwako.
Yeah.
Na yeye alikwambia, "Tafadhali, tufanye namna gani? Tuwekeze vitu pale." So it brings social disruption na inafanya, inaleta constant resistance to improvement. Alafu kitu kingine inaleta violent or unnatural environment, atmosphere.
Yes.
Tuko na pale unapotoka huko, ukihamia nyumba fulani, wewe haujai chapa bibi yako.
Yes.
Lakini nyumba, mkiingia tu kwa hii nyumba, vita zinaanza. You just beat your wife without anything. Kunakuwa na ingine tu, inaitwa nini? And atmosphere inabadilika. Violent and unnatural atmosphere.
Yes.
Mwanaume alikuwa mpole, amefika katika hii estate, he's violent. Watoto walikuwa na kutii vizuri, wakifika hapa wanaanza kuwa unruly, ungovernable. Ni kwa sababu gani? Territorial power za hii eneo zinasema watoto na familia zirendiwe useless, hakuna pale wanasonga. So unakuta masomo, hata wengine wanafika hiyo maeneo ya estate fulani, mtoto alikuwa anaenda shule vizuri, akifika hapa haendi shule.
Anakataa.
Yes.
Anakuwa jangili.
Tuko na mchungaji mwingine, askofu, yeye alikuwa anafikiria anasomesha mtoto hapa inaitwa Strathmore University. Si asubuhi mtoto anatoka akienda university. Kufika siku ya graduation fourth year, anaenda anakuta mtoto hakuwa anaenda shule. Because tuko na ile form inaonyeshanga nani ana graduate. Walipoenda akachukua hiyo form, hakuna mtoto wake. Kwenda kuuliza wale ma dean of study, wanamwambia mtoto wako wakati mlikuja nao mara ya kwanza, ndiye alikuwa anakujaga university. Unajua hiyo ni private university. So ikawa 4 years zimekuwa wasted. Na ilitendeka ni kwa sababu gani? Ndugu alikuwa anaishi estate fulani, askofu akahamia estate fulani.
Yes.
Sasa hiyo maeneo ika influence character ya kijana. So wanatoka wanaenda kufanya hizi mavitu za makompyuta, sijui nini, nini, nini. Na yenyewe hata wazazi wengine hawananga nini. Ukiona mtoto wako ameenda na ameanza kuwa na unexplainable money.
Yes.
Pesa zinakuja, unashindwa hizi pesa zinatoka wapi? You must question.
Umeona laptop, umeona bike, umeona tu pesa pesa unashangaa.
Yes. Yes.
Eti nafanya online. Nataka kujua online gani hiyo. Nionyeshe hiyo pesa.
Yes. Msichana ameenda amekuja na ki iPhone cha 100 and something thousand.
Na wewe mwenyewe uko na mulika mwizi.
Mulika mwizi. Ukitaka kachai unamwambia sukari imekoma, msichana ako tu very willing kupatia pesa ya kutoa nini, na mzazi unakamata bila kuelewa hizo pesa zinatoka wapi. Kwa sababu gani? Environment umekuja ndani imeanza kwa affect watoto wako.
Yes.
So ni lazima waingie katika tabia za hizo environment. Kama ni kuvuta bangi, wamevuta unexplained unnatural anger, nini, violent. Watoto wanaanza kuvuta mabangi. Tuko na mama alistuka siku moja akisemanga mtoto, wanamwambia mtoto wako anavutanga bangi. Kule alikuwa ameishi alikuwa vizuri. Lakini alipohamia hapa anaambiwa mtoto tunamkuta anavuta bangi. Mama akasema ni uongo. Siku moja akaenda akafungua room ya mtoto wake, akakuta misokoto ya bangi. Na huyu mtoto mpaka ameanza kuwa na manjora, ako na bunduki pistol ameweka wapi hapo chini. Si anafikiria ni mtoto wa shule, si wa shule.
Ashageuka.
Yes. Wewe unasema namna gani ndugu yangu? Nimekumbuka hiyo ushuhuda. Mama alileta mtoto kanisani. Anaishi kule Sinai. Akaniambia huyu mtoto wangu ni grade 5. By that time ilikuwa class 5 kabla tu ya kuja kwa mtindo wa education saa hii. Huyu mtoto ni class 5 na amenishinda pastor. Mimi sijui nini kile kinaendelea na huyu mtoto. Na akawa anataka hata kumchapa mbele yangu. Nikamwambia mama, hebu rudi nyuma, rudi nje, nizungumze na mtoto. Kama kijana 5, standard 5. Alipotoka nje mamake, kijana akacheka akaniambia mama ajui mimi niko kwa Gaza. Na nimeua watu wangapi? Watatu. Akafikiria akasema hata mama anaendanga asubuhi soko kwenda kuchukua nini? Mboga. Asubuhi moja nilitoka akafikiria nimeenda shule. Tukamhijack mimi na watoto wengine. Tukamnyang'anya pe. Hata wengine wakanyonya matiti ya mama yake.
Hey.
I'm telling you.
What?
Mama anafikiria maana alikuwa anaishi hapa inaitwa nini? Kaslam kingine kako hapa Donholm, akahamia kule Sinai. Sasa mtoto ameingizwa kwa Gaza. Wakati alipokuja nikamwambia mom, do you know what you have in your house? Kamwambia tuko na siku fulani, nilianza na hiyo kuibiwa. Tuko na siku fulani ulienda kununua mboga asubuhi, watoto wakakunyang'anya na wengine wakanywa matiti. Huyu ndiye alikuwa calling leader wao. Mama alifaint hapo. Kamwambia usifaint, amka. Ameua watu kama watatu na bunduki. Unajua hivyo? Baadaye ndio mtoto aanze rehabilitation. Maana akiwa kwa nyumba mtoto anaonekana ako innocent. Lakini kule nje ameingizwa kwa kikundi ambacho si kizuri. Ni kwa sababu gani? Mazingara pale yameleta atmosphere kwa watoto ambayo si mzuri, na territorial commander wapo wanataka hao watoto wote wakuwe nini? Wezi. That's why sio kila mahali utakuta watu wanavuta bangi. Sio kila mahali utakuta wizi ya kunyang'anywa ati mtu amepigwa ngeta. Tuko na maeneo za ngeta. Hata city center sio uwezi pita kule inaitwa Moi, hii za Parliament Road unyang'anywe. Huko security iko vizuri. Lakini kuja pande hii ya River Road kule chini, usiku fulani masaa zingine huwezi tembea pale. Maana territorial powers za eneo hiyo zimesema tabia ya hawa watu ni hii. Untold anger. So unakuta mwanamke, nilikuwa nimesema hapo mbele, mwanamke na mwanaume wamehamia mahali fulani, hawakuwa wanapigana kwa ndoa. Vita vinaanza kutoka from nowhere. Man, tuko na maeneo, hata niseme hivi ndio watu waelewe vizuri. Tuko na maeneo hakuna siku itapita pasipo kisanga ya watu kupigana. Na ile wanapigana ni upuzi. Iwe ni pikipiki kwa barabara ni vita. Iwe ni kwa ploti hata kamba, unaona wamama wanaanika manguo. Vita zinatokea from nowhere sababu tu ya pegs. Maana eneo hiyo atmosphere inatawala na material powers ni ku make sure these people hawaishi maisha ya amani. Vita kila wakati, hasira ambazo hazieleweki zinatokana hapo maeneo. So sign ya untold inaitwa nini? Unnatural, violent and unnatural atmosphere. Hakuna mazingira mazuri ya kufanya watu waishi maisha poa. So territorial powers zikiwa mahali, mtu wa Mungu, those are signs. Na nitawapatia remedy tunapoenda hapo mbele. Territorial powers zikiwa zina control maeneo, maendeleo haiwezi patikana.
Territorial evil, territorial powers.
Yes.
Tuko na territorial powers zingine ambazo kwa sababu watu wamegonga gonga, wamegonga gonga na maombi, wamegonga gonga na vitu vingine, unakuta eneo iko sawa.
Okay.
Nimekwambia tuko na miji hata hapa Nairobi, hapa mji ya Kenya. Ukienda mvua kunyesha ni shida. Maana territorial power wanasema, mchawi mwingine anasema mimi sitaki mvua ininyeshe.
Hata hapa tu Utawala mvua kunyesha.
Yes.
Inatakingi time.
Kabisa.
Hey.
Hata huko kwetu sasa ndio tunaomba tunagonga, tuko na kate tulienda hata mwaka mzima. Hiyo sehemu za Kamulu hapo, mvua kunyesha ikawa ni
Hey.
unashindwa na una kitu ya ajabu. Nilikuwa na kirikiri kule nachekesha. Ukitoka hapa kwetu kule naishi, mvua imekunyeshea mzuri. Ukifika Ruai ukimaliza unaingia sasa hiyo kuelekea Kamulu, unakuta kumekau.
Hakuna mvua.
Ukishapita Kamulu unaenda Joska, unakuta mvua iko. Hizo eneo zote hiyo yetu hakuna nini, mvua iko pale. Sababu gani? Territorial powers wamesema hii maeneo watu wakaukiwe kabisa. Na unajua uchawi progresses much pale iko na ukame.
Yeah. Yes.
Pale iko na ukame, maana Biblia inasema namna gani? Uchawi kienda territorial powers ikiwa mahali, Biblia inasema kwamba Mungu anailaani hiyo nchi. Unakuta hiyo nchi hata productivity iko na shida.
Wow.
That's why hata wewe ukinunua shamba lazima uangalie unanunua shamba pale ambapo utapata faida ama utakuwa tu, ama wengine hata shamba mvua inanyesha lakini hawezi zalisha.
Imefanyiwa mambo.
Yes. Maana ma territorial powers wamecontrol hiyo eneo, shamba haiwezi zaa, mvua haiwezi nyesha. Those are territorial powers zikiwa mahali.
Yes.
No, sasa mtu atauliza swali, sasa pastor, mimi ni kama unazungumza hizo vitu na pahali niko ni kama nafanya nini? Niko ndani.
Naziona. Ama alitoka penye alikuwa akaenda huko na akafilisika.
Yes.
Atafanya.
Mtu anasema nitafanya namna gani? Number one remedy, hata si mambo ya kukimbia. Remedy, kama huna nguvu ya kupigana, it is a must to change the location.
Okay.
Maana tuko na wale ambao hawana uwezo it's not also everything about prayer. It's about strategy.
Okay.
Nikitoka nikikuja hapa nimekuwa nasikiza mhubiri mwingine akihubiri na akifundisha. It was not such a mahubiri, but it was teaching unto us vile watu wanatajirika katika nyanja za utajiri na zile principle. Akasema huyu mtu huyu ako na economy yake inaweza lipa East Africa, Central Africa na South Africa zote, hizi macountry zote, yeye na old economy pesa zake zinaweza fund hiyo GDP ya hiyo mataifa. Na huyu mtu hajaokoka, nini kinamfanya ana succeed? So mtu anajiuliza swali, niko katika hii maeneo na nimeanza kufilisika. So number one question is not tuingia fear. Maana uoga mwingi, it's not about prayer. Uoga ndio inafanya watu wanafanya nini? Wanaanguka. Ukishaangalia na hizi signs umejisoma, umeelewa kwamba hizi zinapitia, develop the spirit of confidence. Watu wote waliwin maishani, mtu wa Mungu, ni confidence.
Yes.
Hata hii kazi unafanya imegharimu ujasiri.
Yes.
Ni wangapi wamefanya na hawajasonga? Wali give up along the way. Hata waimbaji wengine waliimba na mioto mioto, unakuta ameweka mpaka vitu amedownload kwa YouTube, lakini views amepata ni 100.
Imagine.
Akafika pale akaacha. Sasa ukiwa pale na umeingia na unakuta vitu, kwanza usitense, develop the spirit of confidence.
Yes.
Jiamini kwako mwenza kwanza mwenza.
Mwenyewe.
Amini kwamba biashara itaendelea wapi? Hapa. Resistance breaks persistence.
Kweli.
So usipokuwa mtu ambaye unasisitiza, ama ni ndoa umeanza kuona mzee ameanza kugeuka, no, reverse to that first love.
Yes.
Ambia hii ndoa itawaka.
Kabisa.
Hatutapigana. Watoto wangu hamtakuwa walevi. Just talk to people. Unajua sometimes when people are talked to, wanaelewa kile kinafanya nini, kinaendelea. Lakini ukikuja na violent, unaanza kujibu violence to violence. At the end of the day ni tragedy itatokea.
Yes.
Mtoto ameingia kwa kama huyu mtoto aliletwa na mama yake. Sasa mama kiboko haingesaidia yeye. Ingebidi tukae na mtoto chini, mwambie the do's and don'ts, vile hii itafanyika. Na at the end of the day we thank God the guy graduated, because they were 10 years down the line. The guy graduated, ako sawa sasa kwa masomo na anaendelea vizuri katika vitu, iko sawa. So mtu wa Mungu, sikiza, mtu huyu ambaye anasema kwamba shida iko, pastor, nimeingia hapa na nimeanza kufilisika, usipanic, don't enter kinaitwa panic mode. Develop the spirit of confidence na uanze kujua kwamba hapa nitashinda liwe Liwalo.
Na kama ni mfanyikazi maybe ameenda, sio mfanyabiashara sasa.
Yes.
Kama ni mfanyikazi ameenda na amefanya kazi lakini haendelei, afanye nini?
Amefanya kazi na haendelei Kwa hiyo maeneo.
kwa hiyo maeneo.
Please, unajua tuko na itu kama tu mwingine tumekuwa nazungumza na yeye juzi, anasema amekaa in the same place, inaitwa nini? Station, for over 12 years. Watu wanakuja, yeye ametafuta transfer na haendi, na kile kinamfanya atafute transfer, anasema kule alikokuwa anafanya kazi kitambo, ndiye alifanya akapiganisha akanunua shamba. Sasa amekuja hapa, alikuwa ajenge hiyo nini? Shamba. Sasa zile pesa alikuwa anazipata kule haziko. Na hii mshahara ikishatoka hivi, imepangikana na madeni. So mwenye ameenda kwa kazi, it is possible you can change the job.
Okay.
Tuko na dada alikuwa
Na kama ni permanent umewekwa hapo?
Permanent, you need to pray.
Maombi.
Ama uwe na, unajua tuko na kitu inaitwa risk taking. Maisha haya inahitaji watu wana take risk.
Yes.
Huwezi kaendelea kukaa mahali unakuwa unafinyiliwa ati kwa sababu it's permanent something. There are people ambao waliona hapa nikiendelea nitakufa. Mtu akaambia kwamba kama ni kazi wacha ikae, nianze kabiashara.
Yes.
Because the more utaendelea kufinyiliwa pale useme, "Acha nipigane," utapigana. Unajua, is better to fight the enemy outside.
By the way, kuliko ukiwa ndani.
Sasa tuko na wale wametoboa kufight inside. Lakini kama huna capability, tafadhali pigana na shetani Ukiwa hapo nje.
ukiwa hapo nje. Umngojange hapo.
Yes, yes. Lakini unasema, "Hapa niingie, nitang'ang'ana." Oh, utakuta at the end of the day, vitu vyako vyote vimefanya nini? Vimesambaratika.
Yeah.
Na umerudi pale zero.
Wow.
So you don't fight the enemy in the inside. So mtu anasema, hiyo umesema, nimesema develop confidence. Na wewe mwenyewe kama uko mahali ni permanent, the best solution you can do is to change. Changing does not mean you have been defeated. Hata wakati serikali inafanyanga, wakati tulikuwa na finance bill, wakati walikuwa na force, ilibidi wa give in. Ndio nchi ikuwe na amani. So sometimes you give in. Usiseme kwamba umeshindwa. Aya, kama ni biashara, umeenda unafanya biashara mahali fulani, the best option can happen, change the locality of your business.
Yeah.
Because sio kila biashara inaweza endelea kila mahali. Ukiona hapa kuko na resistance, hata huyu dada nilimwambia, huyu mwenye nilikuwa nakwambia mbaazi zimekaa kwa duka for those two, from 2022. Nikamwambia the best option to you is to look for another shop.
Yes.
Because hapo unafanya kazi bure. Because you can't invest 10,000, unapata 3,000 in return. Sasa utakuwa unafanya hata mzee wako mwenye anakupatia hii pesa akikopa, si atafika pale achoke. Na itakuwa ni result ya ndoa kuvunjika. Maana mtu hataelewa kwamba ni hasara unaingia, ataelewa kwamba ni wewe unafanya nini, unakula hizo pesa. So also changing the locality ya business will help you more.
Wow.
Number three, you must seek advisory opinion. Advisory opinion ni kwa wale ambao walikuwa pale ama wako pale, how are they making it? Wale ndoa zao, kama sahii naona unaleta watu kwa ndoa hapa. Tuko na watu wanakuja wanazungumza wamepitia shida. Na sasa umeingia hiyo maeneo, ndoa imeanza kuleta shida. Seek advisory opinion from people who are there. How are they making it? Ndoa zao kwa nini zina progress na hii yenyu mmeingia kwa vi? So katika maongezi yao utapick some two points ambazo tutaadd kwa points zako, na utakuwa in a right position ya kupigana. Lakini kwa sababu gani wengine tunashindwa? Not everything is prayer. Sometimes you need to ask wenyeji.
Wenye mji, wenye mtaa.
Waulize, "Hapa mnaendaga aje?"
Hapa biashara huwa zinaenda aje?
Yes.
Uliza hata wenye wanafanya business hapa.
Yes, yes.
Ni biashara gani naweza weka hapa?
Yes, yes. There is a lady who came, alikuwa anataka kuanza biashara, nikamwambia, "You don't just start business. You go make friends na wale wanafanya biashara wapi?
Hapo.
Waulize changamoto iko namna gani. Unaweza enda uchukue hiyo biashara uweke pale, kumbe tuko na vijana hao ambao wanatoanga ushuru kwa watu. Na wewe hujatoa hiyo pesa, ukute vitu yako inaanza kusambarati.
Wamemwaga zote.
So you must be able to seek advisory opinion.
Yes.
Kwamba hapa mahali naenda kujenga na shift, territorial powers zinakuwa namna gani zinatawala. Na kitu ingine hata si mambo hata na advisory, si kitu ingine ni kwenda tu hiyo mji utembee, utasikia tu kiharufu.
Maana tuko na maeneo utakapoingia, mtu wa Mungu, utakuta uoga imekuingia. It's the spirit communicating to you. Hii mahali si pahali pazuri kwako. Maana si lazima tu ni mahubiri ama ni neno umesikiza. Tuko na kitu tuliumbiwa nacho. Hata nyumba ingine unaweza ingia ndani ukute, ai, amani hakuna, peace hakuna. The best thing to do it is to get a place ambapo amani yake itafanya nini? Itapatikana. So you come out of that place by seeking opinion, developing confidence in yourself. Then ya mwisho ukitaka kutoka katika hiyo maeneo sasa umeshaingia, wewe unasema kwamba mimi siwezi toka mahali hapa, nasikia ni pazuri. Tafuta mtu ambaye anaweza kuombea ama mwenyewe ujiombee na itakusaidia mzuri hapo katika hiyo maeneo. Ukae na usettle. Maana hata Biblia yenyewe inasema hii mji yote ni ya Mungu. Hata Karen kule unastahili kuishi huko. Unastahili kuweka biashara kule Kilimani huko.
Ndio.
Unahitaji kuishi pande hilo. Yes sir.
Imekuwa so powerful.
Yes.
And I hope umeenjoy and also umelearn something. Maybe kwa hizo vitu tumeongelea zote, maana tumeongelea vitu mingi. Maybe one of them imewahi kuhappenia kwako. So umejua what next or what to do next. So thank you for tuning in. But Apostle, before we close, maybe mtu anasema anataka kuongea nawe one on one, atakupata aje?
Oh, ukitaka kunipata one on one, napatikana along Kangundo Road, between Ruai and Kamulu, pale panaitwa Kanisani Stage.
Kangundo Road ndio ulikuwa unasema wanasafirisha wakipitisha jioni wakipeleka.
Kwanza sijakupatia ushuhuda. Juzi nimekaa tu church. Nimekaa tu church nikaona Prado ingine imekuja. Ikasimama pale. Mtu akatoka pale mzito akaingia. Akaniambia, wewe ni pastor, nasikianga unazungumza sana mambo ya Kangundo Road. Kamwambia, ni mimi ninazungumzanga. Ulipataje hapa? Akasema, si unasema jina. So nimetafuta. Nikaipata. Akasema usituharibie biashara yetu. Kamwambia biashara gani nawaharibia? Akasema wewe kama ni Mungu hubiri Mungu yako. Lakini kule usiende ukatuguzaguza watu wengine kama sisi, hiyo ndio kitu inatusaidia. So nikamwambia, mimi sina shida, si tunajaribu kuwafungua. Wewe endelea, kama hiyo inakupatia msaada, endelea kwa hiyo. Lakini hatutaki watu wa Mungu wafanye nini? Wapotee. Akazungumza, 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 nikamwambia sisi hatuna shida. Umeona tulitaja jina ya mtu hapo? Tulizungumza kusaidia watu. Maana hiyo vitu yote wewe kama inakufaidisha, tuko na wale imeharibu. Kuna biashara za watu zimeanguka. Tuko na ndoa za watu zimefanya nini? Zimeanguka. Then alitoka pale kama ako satisfied. Lakini akaniambia, pastor, wewe hubiri tu Yesu yako, lakini usiguze vitu ye.
Vitu yetu.
Yes.
So waliona unawaharibia.
Yes. It came personal. So we are, hiyo ndio Kangundo tunasemanga na vitu inatendekanga kule, tunashukuru Mungu, lakini Bwana anazidi akifungua watu.
Yes.
So namba yangu ni 0700 544 136. 0700 544 136.
Yes.
Then kizungu ni +254 700 544 136.
Wow. Thank you so much, Pastor, kwa kucome.
Asante.
Maana najua umehelp watu wengi hapo.
Asante.
Na pia kama unasaidika sema.
Yes.
Comment hapo hivyo nione hiyo comment yako.
Yes.
Na tutashukuru sana. So kama uko pale nje na pia uko na story ama testimony ungependa ushare, nipigie 0712776576, 0712776576, unipigie pia ukuje ukaa hapo ushare ushuhuda wako ama testimony yako, na ni free. Hatulipishi. Na kama maybe kuna wenye wanalipisha, sisi huwa hatulipishi. Na kama kuna KG ingine inalipisha, tuambie ni KG gani, maana hatujailipisha.
Yes.
Come, utashare free na utaenda. So thank you so much for watching. We love you. Let's meet in the next video, interview ama story. Nita sana. Bye bye. See you next time.